Nimesikia amesema maneno ya ndoto, na ningetaka vijana wetu tukitoka hapa tukienda nyumbani, mkienda kwa mtandao mfanye ile *54#, sawa sawa, muanze registration hiyo ndoto na mtapata pesa ambayo itawasaidia kuanzisha biashara. Ni sawa sawa. Mambo ya pili, andũ a Kangundo ni mwakena na ithuĩ gũka. Sasa nimesikia kuna maneno Mutuse ameuliza hapa. Inyuĩ mũrenda gũikara thĩiniĩ kana mũrenda gũikara nja? Mũrenda gũikara thĩiniĩ kana nja? Ni wapi mtu anasikia vizuri? Kwa hivyo mko ndani ndani, muna support William Samoei Ruto na muna support Deputy President Kithure Kindiki. Unajua sasa, Your Excellency, kuna watu wengine walipatiwa kazi na wamefanya hiyo kazi wakashindwa. Walikuwa na position kama yako, ukiwauliza ile kazi walifanya, hakuna kitu wanaweza onyesha. Wana complain wewe umetoka nje umekuja kuempower hawa vijana na wamama na wale watu ambao hawajiwezi, lakini hao pesa ile walikuwa nayo walichukua wakapelekea mafamilia zao, hawakuwakumbuka nyinyi. Sasa nyinyi mnataka hao wakwende ama mnataka sisi tukuje? Tuseme wakwende, wakwende. Na wanakuja hapa wanawapatia stori mrefu, wanawaambia maneno ya 2027. Niwaulize, mnataka barabara ama nyinyi mnataka mushene? Mnataka barabara ama mdomo tupu? Nimefurahia kusikia hapa mmeongezewa mpaka pesa ya stima. Barabara ambao marais wote hawakuweza kumaliza, nani atawamalizia hiyo barabara? Nani atawamalizia hiyo barabara? Na sasa nyinyi mnataka mpango ya kando ama mnataka William Samoei Ruto? Na naona hapa kuna wamama. Sasa niwaulize wamama hai. Sasa ukiwa na mzee mkikosana, unaenda huko nje ukiambia watoto hata hakuwa ile maneno hakuwa anafanya. Si inaonyesha wewe ni mama huna kichwa mzuri, si ndio? Na kwa hivyo mimi ningewaomba sana, tumekuja wajumbe wengi, mimi ni wa chama cha Jubilee tukiwa na Recho, mjumbe wenu wako chama ingine, wengine UDA, wengine Independent, lakini tumesema siasa kando, maendeleo kwanza. Na mimi nataka kuwauliza, huyu Fabian mheshimiwa wenyu, mnamtuma afanye kazi na William Samoei Ruto? Mmempatia ruhusa? Hebu tuone kwa mkono, mmesema afanye kazi na William Samoei Ruto. Na huyu profesa ni profesa, si profesa? Si ameelezea maneno vizuri? Mumempenda? Na bado nasikia hata lugha si ni jirani tu, ni hapa tu, ni mtu unaomba.
Nova, Nova.
Na sasa niwaulize, mtoto wenyu mtamuombea ama mtamuombea? Mtamuombea sana, ashikilie, aachane na wale watu wa matusi, yeye akuje kwa ground afanye kazi. Wacha nione wale wanasema atamuombea na mshikilie. Mungu awabariki sana. Ya mwisho, Your Excellency, ni hii maneno ya SHA. Kabla niende, wacha niwaelezee tafadhali. Hata tukifanya hii empowerment, ukiwa mgonjwa unaenda hospitali, si ndio? Watu wa Kangundo wale wanawaambia msiregister, wao wako na insurance na bima kubwa kubwa, sawa sawa. Serikali ya William Samoei Ruto imeleta hiyo maneno ya SHA ili wewe ukienda pale kwenye hospitali unapata matibabu na unasaidiwa kulipa, sawa sawa. Wamama, ile program yetu ya Linda Mama, ukienda pale uko fully covered, sawa sawa. Mnafanya ile *147#, *147#. Zile maswali mnaulizwa, usiseme maneno makubwa makubwa, unasema ile ya chini. Na Mungu awabariki sana.
Thank you very much.
Turudi ama tusirudi tena? Na mimi niwashikilie na ile yangu kidogo, ili wamama wanao wakawe smart na muendelee kushikilia Rais William Samoei Ruto.
Kabisa. Kabisa.
Hata mimi nimeleta yangu shilingi 100,000.
100,000, makofi kwa Mheshimiwa Sabina. Wacha nimuite mheshimiwa, na tuwe haraka haraka, tuko wengi, tuwe haraka haraka.
Kangundo hoye!
Watu wa Kangundo hoye! Akiwacha niseme ukweli, muko na shida ya barabara hapa, iko shida ya barabara, si iko shida hapa ya barabara? Ijengwe isijengwe? Ijengwe isijengwe? Mmefurahi vile naibu wa rais na Fabian wameshikana hii barabara ijengwe. Mimi wacha niseme jambo moja, si huyu ni mtoto wenu? Iko mtoto ingine yenu ambaye anapotea, na huyo mtoto yenu lazima mrudishe kwa serikali, na huyo mtoto wenu amekuja pale kwetu. Mimi kwetu ni pale Madhira, pale wa Munyoro, si mnajua pale wa Munyoro? Mimi ndio mbunge wa Wamunyoro, na mimi nafuatana na Kithure Kindiki, naibu wa rais wetu. Mnadhani mimi ni mjinga? Mimi nafuatana na naibu wa rais, mnaona mimi ni mjinga?